Kwenye kumfahamu mpenzi wako au kumfahamu mpenzi atakayekuwa mume au mke, huhitaji kumfanyia interview, huhitaji kukaa naye. Kwani kuna magonjwa? Una miaka mingapi? Wazazi wako wamekufa na nini? Kwani unamtengenezea kitambulisho cha NIDA maswali yote hayo? Katika maisha ya kila siku, siku umefiwa, amekuja msibani, ameona ndugu zako. Siku umemkaribisha kwenye harusi nyumbani kwenu, ameona bibi na baba. Katika vitu vidogo vidogo vya kawaida unajua kwamba huyu mtu anafaa kuwa mke au hafai, anafaa kuwa mume. Tatizo hata huo muda haupo. Mwambia tumtembelee shangazi yetu Kijichi, mnaenda naye, mmekuta kwa shangazi kuna mtoto kule, umemshika mtoto, umemshika mtoto, baadaye shangazi amekuita, unamwambia bwana, naomba nimshike kidogo huyu binti, kaka katoto. Utamjua anavyopokea yule binti, yule kale katoto. Unajua sasa hapa kuna mke au hakuna mke, kuna mama hakuna mama. Naomba nikwambie, unaweza kupata mke usipate mama. Wewe umempa mtoto kidogo, unasema ah, atankojolea, atankojolea, atankojolea. Ujue hapa nyanya hamna mtu.
Taasisi ya Futa Talaka Tanzania wamekuandalia usiku wa mwanandoa. Guess what? Uko tarehe ngapi? 14 mwezi wa pili mwaka 2026. Hii siku usisahau ni siku ya Valentine Day. Sasa mtoko wa Valentine 2026 unakuwa pale Kinyerezi mwisho katika ukumbi wa Babylon kuanzia 12 jioni kuendelea. Mimi hapa Chris Mauki nitakuwepo kuzungumza na wewe namna gani unaweza kutia nakshi nakshi mahaba yako na mpenzi wako mwaka 2026, penzi lenu liende juu. Kama unataka kuja na mpenzi wako na mke wako na mchumba wako na mume wako, utalipia shilingi 100,000. Na kama mwenza wako mpenzi wako yuko mbali na unatamani kuja kujifunza kwa niaba yake, utalipia shilingi 50,000. Lakini kwa sababu nafasi ni chache, tunakutia moyo kufanya malipo hayo mapema. Unataka kuboost mahusiano na ndoa yako, usikose Babylon Hall, Kinyerezi mwisho.